Not on your checkbook.
Na anaangalia jinsi ambayo moyo wako inakuwa, ila hafatani na yale ambayo unakuwa nalo.
Giving shall be a sacrificial act of faith.
Na kwa kupana inalomba ikuwe sacrifice juu ya imani.
You are sacrifice something
Unatoa kitu fulani
with expectation that you're going to receive something.
na kuchunga kama utapokea kitu fulani.
So the question that arises is, are Christians today obligated to tithe?
Na swali inakuwa ni ili Wakristo leo wanakuwa obligé ili wapate kupana moja ya kumi.
Yeah, many people can answer this, but I'm not going to answer in your own place.
Na watu wengi wanaweza kuyajibu, ila siwezi nikajibu kwa nafasi yako.
The central fulfillment, to fulfilling the law
Na kwa kuweza kufuatilia sheria
was to give his sinless life as a perfect sacrifice for our sin.
ilikuwa ikimaanisha kama kukipana inakuwa ni kuishi maisha ambayo haina ya dhambi.
So Jesus was a sinless,
Na Yesu Kristo alikuwa mtu hana dhambi, ila alitoa maisha yake
but he gave his life for the sin people.
kwa watu ambao walikuwa wafanya dhambi, alijitoa.
So he sacrificed himself. Amen.
Amen.
Tithing are still necessary
Na moja ya kumi inakuwa kitu ya maana leo.
today. Why?
Kwa nini?
Because when we tithe, we are supporting our local church.
Wakati ambao tunatoa moja ya kumi tunakuwa tukisaidia kanisa yetu.
Amen.
Amen.
The need of the church have not changed.
Na ile vitu ambavyo kanisa linakuwa lazima hajawahi kubadilika.
The same way God said that the Levite must be supported,
Na kisha ambapo Mungu aliweza kusema eti wana wa Levi wataweza kusaidiwa,
it is the same way that God wanted those that serve God also be supported.
ni namna ambao Mungu pia anataka watu wa sasa wapate kusaidiwa pia ndani ya
The ministry have increased.
kazi inaongezeka.
There is a many more need now in the church than it used to be before.
Kunakuwa vitu vingi ambavyo inakuwa ni lazima kwa sasa kushinda kile ambavyo tulikuwa mbele.
So if the church don't have a financial resource,
Hata kama kanisa haina nafasi ya kutetea pesa na nafasi gani wataweza kufanya kazi?
how are they going to do the ministry? If the people say that we don't want to give because it was an Old Testament, so how we will stand to the need of to the church today?
Na kwani watu wanasema eti kama hataki kupata ilikuwa ni Testament, na namna gani watashimama juu ya kufanya ya kutimiza yale ambayo kanisa linataka leo?
Amen.
Amen.
So now I'm getting to where everybody teach about.
Na ninafika nafasi ambayo watu wengi wanakuwa wakiyafunza,
They make this so easy for them.
wanakuwa wanafanya na kwa wepesi kwao.
Malachi chapter 3,
Malaki
verse 8 to 10. Yes. Malachi 3, 8, 3, 10.
3, Malaki 3.
8, 8 to 10. Chapter 3, 8 to 10. Are you there? Why will a man rob God? Yet you have robbed me, but you say, in what way have we robbed you? In tithes and offering. Verse 9. You are cursed with a curse, for you have robbed me, even this whole nation. Verse 10. Bring all the tithes into the storehouse, that there may be food in my house. And try me now in this, say the Lord of hosts. If I will not open for you the windows of heaven and pour out for you such a blessing that there will not be room enough to receive it. God is saying that a man robbed God,
Na Mungu anasema mwanadamu anaweza kumuiba Mungu,
but you are robbing me
ila unaniiba mimi ndani ya moja ya kumi na sadaka.
in tithing and offering. And so
Shughulikia pekee.
Give what is belong to God.
Mpane yale inakuwa ya Mungu.
And God said that when you try me,
Na Mungu anasema wakati unaponipima,
when you pay your tithes to me,
wakati